Askari vijana walikuwa wanavaa visuruali vinabana na kina dada vinabana sana. Alitoa maagizo kwa jeshi la JKT, jeshi la akiba, kila anayekatiza na nguo ambayo imebana inaonyesha maumbile yake, walikuwa wanatembea na mikasi inachanwa chwe mpaka hapa. Baada ya kusema hayo, mheshimiwa, naona tuokoe muda, ila nilikuwa naomba tu serikali iweke mkakati mkubwa kwa maadili hasa ya mavazi.
Ndio. Mimi ninawaomba wazee wangu na napenda kuomba radhi sana. Mwenyekiti wetu tusimpe muda wakati giza limeshaanza kuingia. Kwa sababu ndio anayetuhitimishia, na nikiangalia ninaomba
Jina langu naitwa Isaac Alexongo Mijo,
karibu baba.
kiongozi wa jamii ya Masai Tanzania, ni mjumbe ya kamati kuu ya Umoja wa Machifu. Ndugu mwenyekiti, hili swala ni nzuri na wamechangiwa na machifu nyingi sana, mambo mazuri. Ninachoomba, kwa sababu muda imekuwa mdogo, tupeane masikio. Ninachoomba machifu, tusiwe na mashaka kipindi hiki. Mashaka uwe inafanya mtu kuwa ofifu. Rais ameshatukubali. Tumshukuru Mungu, tuna miaka 18 katika umoja wetu huu wa machifu. Amekuja Hangaya akatuunga mkono
Endelea.
machifu. Mimi naona bado mna mashaka shaka kutembea. Leo tumekutana hapa toka pembe nne za Tanzania, ijapo hatujaja kama kawaida wetu, na katibu uone hilo. Rais ametamka kwamba kila mkoa angeleta machifu kadhaa. Mkoa akashusha hiyo nani ikapeleka kwenye halmashauri. Kuna halmashauri ambao hawajaleta watu. Si kweli? Si kweli jamani? Kwani nasema hivi, wakati rais anaagiza jambo litekelezwe, tunakuwaga wengi. Sasa kama kuna halmashauri ambayo anaagizwa kwamba apeleke machifu alafu aleti, mimi halmashauri yangu ya Monduli amenileta, lakini kuna halmashauri nyingi hawajaleta watu. Ni si vizuri rais aone kwamba imetekelezwa agizo lake, ni kwamba hajatekelezwa kwa asilimia. Tukiondoka hapa kwa usaifu, rais ndiye ametupa nafasi hii na ametupa, na tusilale lale. Naomba machifu, tumewachana pale Dodoma na rais pale Ikulu, ameagiza wakuu wa mkoa na wakuu wa wilaya kwamba wameapa nafasi machifu atasame kazi zao za maendeleo, na ametuagiza pale ambao hawafanyi mniambie ili niwatoe. Hajasema jamani siku ile pale. Sasa mnataka nini tena? Nataka mwenyekiti angekuwa hapa na katibu ndiye atapeleka masaifu yetu tunayopata katika halmashauri yangu ndani ya serikali inayoagizwa na watekelezi. Mimi ndio Alex Songo, wewe napasua mawe, nadondosha mawe, ndio kawaida yangu. Tukianza kumung'unya munya maneno, tumeruhusiwa nchi hii tusimamie sasa. Na watu wanatuchukia, lakini rais ametupenda. Sasa unataka kuomba mara ngapi wakati anatupeleka Ikulu? Wakati anapeleka kwenye taasisi zote ya maendeleo? Inatakiwa machifu tufunge kiuno kweli kweli kusimama kwamba hii ndio muda ambaye rais ametupa. Tumuombee Mungu ashinde vishindo 2025, azidi kutubeba. Napongeza Wasukuma, wao ndio kwa utaratibu wao wamemtawaza, na tukaunga jamii nyingine zote tukaunga mkono. Maana kwa Wamasai wao watawasi wanaoge kuwa viongozi wa mila kama sisi, lakini kupitia Wasukuma tukapata hiyo mama, kitu ambayo wengi amehoji, lakini ni bure, maana yake tumeunga na amekuwa ni mtu wa uwezo kweli. Hatuna mashaka tena. Tena mimi sitaki hata chifu anasema ho ho tuna nani, hapana. Tumepewa jana nauli kutoka halmashauri yetu zote kwa sababu ya maagizo nani? Na yule ambaye hajatoa iandikwe, apelekewe. Huyu mkurugenzi ambaye hajatoa kwa nini? Kwa hiyo katibu angetakiwa asikilize haya.
Uirepoti hao watu ambayo rais anaagiza au analeta vingine. Rais ndiye ametupa. Mimi nimepewa nauli yangu na mkurugenzi wangu. Natembea vizuri, naringa, nasema mkurugenzi wa Monduli na asikie. Ametuleta tuko hapa wawili. Simama bana. Ametuleta tuko hapa. Kwa hiyo nachoomba mimi, Mheshimiwa Katibu, tusimame kama alivyosema watu. Tusimame kuiripoti mambo mengine ambayo mafungu tunapata. Hiyo ndio unatakiwa. Tusiwe na uoga, hakuna tena uoga. Uoga ni umaskini. Asante.
Basi tusikilize kama moderator alivyosema kwamba tuishie hapo, tutapata muda mwingine kulingana na muda wetu. Na sasa tuna mgeni mkuu wa mkoa wa Ruvuma anahitaji kutusalimia. Kwa hiyo naomba tusimame ili tuweze kumpokea.
Tuna imani na Samia. Tuna imani na Samia. Kweli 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 Samia. Kweli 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 Samia. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Basi machifu, habari za muda tena. Hongereni sana kwa mdahalo ambao tumekuwa nao zaidi ya masaa matatu. Ninadhani tumetoa yale yaliyokuwa ya moyoni na nchi imesikia. Tuna imani na viongozi wetu wameyasikia na tuna imani yatafanyiwa kazi. Hata kwa muda mwingine utakaopatikana pia tutaendelea kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu ishara. Basi mbele yetu tunaye mgeni mkuu wa mkoa ambaye ametutembelea kuja kutusalimia. Basi mimi kazi yangu ni fupi tu, naomba mwenyekiti wa Umoja wa Machifu Tanzania ni namuomba aweze kusimama na kumkaribisha mkuu wa mkoa, na basi itifaki itazingatiwa kwa yale ambayo yataweza kuendelea. Mwenyekiti, karibu sana.
Mwenyekiti baba yetu, karibu sana mkuu wetu wa mkoa wa Ruvuma. Tunashukuru sana machifu wote tumejikusanya hapa ili tupate maneno mawili matatu kutoka kwako. Kwa hiyo tunaonyesha furaha kubwa jinsi ulivyowapokea machifu wote Tanzania nzima. Machifu wana furaha, wanabadilisha na hali ya hewa pia, kutoka kwenye joto wengine kwenye baridi kama hapa. Lakini pia tunasema tunaomba tukusikie ukitusalimia machifu wote Tanzania. Tuko hapa tumewakilisha wenzetu ambao pia hawapo mahala hapa. Tuseme karibu sana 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 sana, tukusikilize, utupe mawili matatu. Tulikuwa na ajenda zetu hapa nzuri kabisa zilizotukuka. Machifu wamejieleza kwa upana na kwa urefu zaidi na kwa hamasa kubwa, tukizungumza jinsi rais wetu anavyotupenda, anavyotusaidia, anavyotukumbuka. Ametupa sifa kubwa sana machifu Tanzania. Tunaamini na tutaendelea kumkumbuka wakati wote. Sisi tunamwombea rais wetu Hangaya kwa sababu anatupenda na sisi pia tunampenda. Machifu wote nchi nzima ukiwagusia kuhusu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania, wanazungumza upendo na jinsi tutakavyomlinda rais wetu. Tutamlinda kwa gharama yoyote kwa sababu tunampenda na Watanzania wote wanampenda Rais Samia. Asisikie mtu mmoja akasema rais sijui nini, huyo ni muongo, ni yeye peke yake. Watanzania tunampenda rais wetu, tunamsikiliza, tunamheshimu, na yeye anawaheshimu raia na pia anawaheshimu watu wote, hata machifu. Sasa wote hawa machifu wanakuja kusikia rais anasema nini, na kila alipo rais na wao wapo. Amehimiza mila zetu, utamaduni wetu, kuheshimiana, na ndio anayoyaenzi rais huyu. Tumpe nini? Mungu katupa zawadi ya ajabu sana ya kufurahisha, hatukutegemea, lakini Mungu anaweza akakuletea hata kitu cha kufurahisha bila mwenye kujua kwamba kimetokea wapi. Ndio zawadi ya rais huyu, Mungu ametugawia. Kwa hiyo tunasema asante sana baba, Tunakupenda hata wewe unavyoongoza mkoa huu na utulivu na amani, na machifu watakuwepo hapa mpaka mwisho wa tamasha. Tunajua utaendelea kutupa ushirikiano kabisa kabisa, na tutaongea mambo mengi sana sana tukiwa pamoja na wewe, ukiwa kama kiongozi wetu wa mkoa. Mfikishie ujumbe rais kwamba machifu wanampenda sana sana sana. Hata wakisikia naumwa, hata wasipomuona tu, yuko wapi, yuko wapi, kwa sababu ya upendo. Yeye katutoa mbali sisi. Tunakwenda na matamasha mwaka wa tatu sasa. Kila atakapokuwa anasema jamani machifu tuwepo, na tunakuwepo, anatuheshimisha. Tulikuwa tumefunikwa funikwa, hatutambuliki rasmi, lakini rais huyu ametupa mpaka majukumu ya sisi kushikamana na raia, tukatekeleze, tukafanye, tukawajibike. Ni nani kama Rais Samia? Mungu ambariki sana sana sana. Tukieleza mambo ya rais wetu ni mengi na ni matamu, hata ukieleza mwezi mzima huwezi kuyamaliza mambo ya Dr. Samia, lakini tumuombee afya njema, kiamka salama ndio sisi tumeamka salama wote. Asante sana mkuu wetu wa mkoa.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa machifu, katibu na machifu wa mikoa yote ambao wamepata fursa ya kuja kwenye tamasha la tatu la utamaduni ambalo kitaifa sisi mkoa wa Ruvuma tumepewa heshima kuwa mwenyeji. Jana nilipata bahati ya kukutana nanyi wakati wa uzinduzi, lakini si kwa bahati mbaya, yani Mwenyezi Mungu huwa ana mapenzi yake kwa waja wake. Kwangu mimi niliona ni bahati ya kipekee, na kama mnakumbuka nilipanda juu nikawashika mkono wale wote waliokuwa mbele kwa fahari kubwa, kwa sababu nafasi kama hii kuipata ni nadra sana, na umuhimu wenu kwenye taifa letu unajulikana, na ndio maana jana niliona ninayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ile aliyonipa ya kuwaona mkiwa wote, na nilipanda nikaja nikasalimiana nanyi. Nia ya kusalimiana nanyi ilikuwa ni kuongeza furaha yangu na heshima kubwa ambayo mmeupa mkoa, lakini vile vile kuendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa kunipa bahati hiyo ya kukutana nanyi nyote. Lakini leo pia nikasikia mna kikao cha pamoja, nikasema jana ilikuwa ni ya juu juu, leo nipate tena fursa ya hata dakika chache nije niwaone tena, niwasalimie, lakini niwaambie kwamba najisikia fahari kubwa na mwenye bahati kubwa kukutana na mkusanyiko huu wa viongozi wenye dhamana kubwa ambayo Mwenyezi Mungu ndio anayetoa, wala sio wa kupigiwa kura na mtu. Kwa hiyo leo nimekuja kwanza kuonyesha tena furaha yangu ambayo nilianza jana, lakini kuwathibitishia tu kwamba tuko pamoja, na kubwa zaidi kuwaomba, kwa vile shughuli hii inafanyika ndani ya mkoa huu na Mungu amewaleta, basi muendelee kutuombea ifanyike kwa salama na amani, malizike kwa salama na amani, na kiongozi wetu mpendwa kama mlivyotangulia kusema amalize majukumu yake na akaendelee na majukumu mengine akiwa na afya njema na awe ni mwenye kukubalika. Sasa nimeambiwa mlikuwa na mambo mazuri mengi mnayaeleza, na kwa sababu vitu vinaenda hewani, nina hakika dunia, nina hakika Tanzania imesikia, na mimi pia kwa vile wananisikia, basi niendelee kuwaomba tuendelee kumwombea rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan afya njema, hekima, busara na uvumilivu. Ili neno la mwisho hili ndio naomba tulikazie, uvumilivu aendelee kuwa nao, kwa sababu mambo ni mengi anayopitia. Akikosa uvumilivu anaweza akakosa mwelekeo mzuri wa kutusaidia sisi wa Tanzania kuwa na maendeleo. Kwa hiyo kubwa lililonileta leo ni kuwaambia nina furaha ya kuwaona kwa idadi hii kubwa na kuwaomba tuendelee kumwombea rais wetu.
Lakini la mwisho wanasema ukimwona mfalme na wewe unajiombea shida zako. Kwa hiyo na mimi niwaombe mniombee. Kweli eh? Nisije nikasahau nikawa naomba wengine wafanikiwe na mimi nikajisahau. Na mimi niombee, lakini maombi yangu makubwa ni kwa jukumu hili tulilonalo kwanza, liende kwa salama na amani, lakini pia likishapita basi mniombee na mimi afya njema, hekima, busara na uvumilivu, kwa sababu tunaongoza watu wenye huluka, silika na tabia tofauti. Kuna wakati unachanganyikiwa hata unasahau familia yako, kwa sababu waliokuchanganya ni wengi kuliko familia. Unaweza kuta familia pale una watu watatu au wanne, umekwenda kwenye mkutano wa hadhara, umevurugwa na mkutano mzima, unakuja unakasirika hata kwenye familia yako. Kwa hiyo muendelee kutuombea, lakini na mimi mniombee zaidi. Na baada ya kuniombea mimi na Mheshimiwa Rais, basi tuliombee taifa letu kama ambavyo mmekuwa mkifanya. Najua mnafanya mara nyingi, na mkutano wenu wa mwisho wa juzi Mheshimiwa Rais aliwaomba muendelee kutusaidia kama viongozi kuhakikisha migogoro mbalimbali ambayo serikali inapambana nayo, na nyinyi muwe ni sehemu ya kuitatua, na mlitoa ahadi zenu pale, na hata wakwangu waliporudi walikuja mpaka ofisini wakaniambia sisi tuko tayari kushirikiana na serikali kwa yale tulioelekezwa tukayafanye. Kwa hiyo nawashukuru, sitaki kuwapotezea muda. Tuko pamoja kwa yale ambayo mtafikiri yamewakwaza ndani ya mkoa huu, mtusamee kwa sababu sio wakamilifu, lakini pia sio nia yetu kuhakikisha tunawakwaza. Na mtakaporudi basi Mwenyezi Mungu awarudishe salama kwa amani. Tukutane siku nyingine maeneo mengine, lakini tukiwa wamoja kama ambavyo tuko hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nakushukuru kwa kunipa fursa hii ya kuongea na ndugu zangu hawa, wazee wangu, kaka zangu, baba zangu, dada zangu, lakini zaidi kwa wewe kunikubalia nisimame, maanake sio jambo jepesi. Nilikuwa namuuliza ndugu yangu hapa, nitaweza kusimama pale kwenye, anasema wala hawana shida, mimi nimekaa nao muda mrefu, kawaida. Maana nilikuwa namwangalia Chifu Zulu akivaa yale manguo yake, hata kumkaribia anapata wasiwasi. Sasa ndio wote wa Tanzania. Akanambia hamna lolote, yani wewe njoo utaongea nao wala hakuna shida. Na nimeamini kweli, maana nimeshika hii maiki hata kutetemeka sitetemeki, unaona? Kwa hiyo nawashukuru wazee wangu, Mungu awabariki sana. Asante sana.
Napenda tu watazamaji na wasikilizaji wote popote mnapotusikiliza ni kwamba machifu wana thamani kubwa kama alivyoainisha mkuu wa mkoa wa Ruvuma kwa kizazi kijacho, kwa sababu wao ni wahifadhi wazuri mno wa urithi na utamaduni. Hawa ni walimu wa maadili, wapatanishi wa migogoro na ni viongozi katika jamii. Wanasaidia katika kuhakikisha kuwa kizazi kijacho kinafahamu na kuthamini utambulisho wetu kama wanadamu wa kitamaduni, kina maadili mazuri na kina ujuzi wa kutatua changamoto za kijamii kwa njia za amani na ushirikiano. Viongozi hawa wametanabaisha juu ya kile wanachoamini kwamba tukishirikiana kwa pamoja katika ulimwengu huu tutabadilika haraka, na mchango wa machifu unahitajika sana wakati huu kulinda urithi na mila na desturi zetu na kulinda kizazi kinachoweza kuchangia katika maendeleo endelevu ya taifa letu. Mimi ninarudisha kwa mwenyekiti wa machifu kutufungia mjadala huu, lakini nikiwaomba radhi machifu wote ambao wamekuwepo hapa na hawakuweza kujitambulisha kutokana na muda, lakini jioni hii ya tarehe 21 ni tukufu sana kwa taifa letu la Tanzania, kwani viongozi wetu hao wa kimila wanakutana kwa pamoja kujadili mustakabali wa taifa letu. Mama, ukiwa umekaa, naomba utufungie mjadala wetu huu, na kwa sababu wewe ni mama, yale ya moyoni malizana nayo. Mungu atubariki. Karibu.
Asanteni sana, asante sana mkuu wetu wa mkoa wa Ruvuma.
Sisi tumefika kweli, wengine tumekuja muda tumechelewa, hatujapumzika, lakini tukasema hapana, tumekuja kazini kwa ajili ya kusikiliza mipango yote iliyopo katika mkoa wako, na pia kuja kushuhudia rais wetu kipenzi cha Watanzania atakayokuja kuwaeleza Wanaruvuma. Tunamwamini mama ni jasiri, mama ni kamanda mkuu, mama ni amiri mkuu wa majeshi, na tuna imani kabisa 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 nchi hii anaiendesha vizuri. Na machifu tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia maadili. Hata kikao hiki tulichokuwa nacho machifu katika kuchangia, tumeongelea maadili kwamba rais aheshimiwe, na tunaomba Watanzania wale wanaotaka kumdharau rais waache mara moja. Tunaomba rais aheshimiwe, yeye ni amiri jeshi mkuu. Wasiseme tu Dr. Samia, hapana, yeye ndo kamanda mkuu wa nchi hii, wamheshimu. Na machifu wote tunapenda amani, ndio maana tuko hapa tukisisitiza amani kwa wananchi wote wa Tanzania. Sisi huwa tunapokea wakimbizi, sisi hatukimbii wa Tanzania. Angalia Kongo, watu wanakimbia kote kote, nchi zilishapigana na wakawa wakimbizi Tanzania. Sasa sisi tuna rais mama mwenye huruma, hata wale waliokimbia aliwaambia watoto wangu mrudi nyumbani. Sasa tunataka nini? Atufanye nini mama huyu rais wetu? Tumpe amani, tumpe ushirikiano, tumpe msaada. Viongozi wetu wa mkoa, ukiwepo wewe mkuu wetu wa mkoa wa Ruvuma tulipo mahala hapa, na wakuu wote wa mikoa na mawaziri, tumpe faraja ya roho. Panapotokea mtu anaanza kumsema vibaya rais, tunaumia. Hana sababu za kumzungumza rais vibaya, ili mradi tu ajifurahishe mwenyewe. Lakini tunaomba rais aheshimiwe ili tuwe na amani ya kweli. Lazima rais tumheshimu. Sisi hatuweki marais kwa majaribio miezi mitano, miaka mingapi? Hapana. Rais tukimheshimu atakaa muda mrefu na atatusaidia. Marais wanaopita katika nchi za majirani hawamalizi vita, kwa sababu kila anayekuja anakaa muda mfupi anaondoka, anayekuja anakaa muda mfupi. Na wanajiuliza kwa sababu gani Tanzania sisi tuna amani? Kwa sababu tuna utulivu. Sisi si watu wa maandamano hata kidogo, sisi watu wa kugombana. Tunaomba rais aheshimiwe, watu wote tumheshimu rais. Ukitafuta amani kwanza ni heshima, tumheshimu rais wetu. Machifu hapa, jambo letu kuu ni rais aheshimiwe. Dr. Samia Suluhu Hassan. Machifu wanalia nchi nzima kwamba kwanza tumheshimu rais, mipango mingine ifuate. Asanteni sana machifu wote mliohudhuria kikao hiki na viongozi wetu mliokuja hapa kwa ajili ya mahojiano, hususan mkuu wetu wa mkoa. Mungu akubariki sana. Kwaherini, nasema asanteni sana wote wote. Kwa pamoja tutaendelea kuwasiliana kwa sababu bado tuko katika mkoa wa Ruvuma. Tutaendelea kuwasiliana. Ukiwa na jambo lolote ya kuongea na machifu utatuita. Sisi ni wamoja wakati wote, huwa tunashirikiana, tunasikilizana. Asante sana mkuu wetu.